Ifahamu historia kamili ya maisha ya Dida. Alizaliwa mnamo mwaka 1982 na amefariki tarehe 4 Oktoba mwaka 2024. Dida ambaye alizaliwa mwaka 1982 alijulikana kwa umahiri wake wa kuendesha vipindi vya burudani na kuzungumza kwa ufasaha wa redi. Kipaji chake kilimpa nafasi ya kuwa miongoni mwa watangazaji bora wa redio na televisheni nchini Tanzania. Alianza safari yake ya utangazaji muda mrefu uliopita akijijengea jina kama mtangazaji wa kiwango cha juu aliyejua jinsi ya kuwavutia wasikilizaji wake kupitia ucheshi wake na uelewa wa kina na masuala ya kijamii, burudani na tamaduni za watu wa kawaida. Safari ya Dida katika Wasafi Media ilianza rasmi baada ya kujiunga na kituo hicho ambapo alifanikiwa kujijengea umaarufu kupitia kipindi cha Mashamshamu. Kipindi hicho kilikuwa ni maarufu sana, kikijumuisha burudani, mahojiano ya kuvutia pamoja na taarifa za kijamii zilizokuwa zikigusa hisia za wengi. Kipindi cha Mashamshamu kilimtambulisha Dida kwa wasikilizaji wa redio na watazamaji wa televisheni kama sauti ya kipekee yenye nguvu na mvuto. Mafanikio yake katika tasnia ya utangazaji. Dida alifanikisha mengi katika tasnia ya utangazaji nchini. Uwezo wake wa kuwaunganisha wasikilizaji na vipindi alivyoendesha vilimpa nafasi ya kipekee katika tasnia hii inayoshindaniwa. Alikuwa na uwezo wa kutoa maoni ya kina kuhusu masuala mbalimbali, huku akiwafurahisha na kuwafundisha wasikilizaji kwa wakati mmoja. Kwa zaidi ya miaka 10, Dida aliendelea kuwaburudisha na kuwaelimisha watu kupitia kazi yake ya utangazaji. Kama mtangazaji wa kipindi cha Mashamshamu, Dida alijulikana kwa kuleta wageni mbalimbali maarufu na wenye ushawishi kwenye kipindi chake. Pia alitoa jukwaa kwa vijana na watu wenye vipaji kutoa mawazo yao na kushiriki mawazo na umma. Hii ilimpa nafasi ya kuwa miongoni mwa sauti za kuigwa katika utangazaji wa burudani nchini Tanzania. Uongozi na ushirikiano wa kijamii. Mbali na kazi yake ya utangazaji, Dida alikuwa ni mtu wa kujishughulisha na masuala ya kijamii. Alishiriki katika kampeni mbalimbali za kijamii kwa lengo la kuinua jamii na kusaidia wale wenye uhitaji. Alijulikana kwa moyo wake wa huruma na alifanya kazi na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali katika kutoa misaada na huduma kwa watoto yatima na jamii zilizo na uhitaji. Kipindi cha Mashamshamu hakikuwa tu jukwaa la burudani, bali pia lilitumika kuhamasisha watu kuhusu mambo muhimu ya kijamii, afya na elimu. Dida alielewa jukumu lake kama mtangazaji na alitumia umaarufu wake kwa namna chanya kusaidia kuboresha maisha ya wengine. Kifo na maombolezo. Habari za kifo cha Dida wa Mashamshamu zimepokelewa kwa huzuni kubwa na wapenzi wake, wasikilizaji wa Wasafi Media na Watanzania kwa ujumla. Kituo cha Wasafi Media kimetoa taarifa rasmi kuthibitisha kifo chake na ujumbe wa rambirambi umeendelea kumiminika kutoka kwa mashabiki wake na watu maarufu mbalimbali nchini. Hakika Dida atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya utangazaji na nafasi yake katika kuburudisha na kuelimisha jamii ya Watanzania. Kifo chake kinakuja kama pigo kubwa kwa tasnia ya burudani nchini, huku wengi wakieleza jinsi alivyoacha alama isiyofutika katika mioyo ya wasikilizaji wake katika vyombo vya habari. Umaarufu wake uliongezeka kutokana na uwezo wake wa kupangilia mazungumzo na kusisimua mijadala katika kipindi cha Mashamsham. Dida wa Mashamshamu ametuacha, lakini urithi wake utaendelea kuishi kupitia kazi zake alizofanya kwenye Wasafi Media. Huzuni kubwa imetanda kwa kifo chake, lakini kumbukumbu zake zitaendelea kudumu milele na milele kupitia vipindi vyake vya redio na televisheni alivyowahi kufanya. Tunaungana na familia yake, marafiki na mashabiki wote katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Hakika Hadija Shaibu Dida atakumbukwa kama mmoja wa watangazaji bora wa kizazi chake. Dida, mtangazaji bora kabisa kutokea nchini Tanzania aliyekuwa akifanyia kazi yake katika kituo cha Wasafi Media, Amefanya kazi kubwa ikiwa ni moja ya kuelimisha jamii. Mchango mkubwa sana ameweza kutoa katika jamii. Alikuwa ni mtangazaji wa kipekee aliyekuwa na mfumo wake wa utangazaji wa kipekee na mwenye kushawishi watu wengi. Wengi walivutiwa sana na kipindi cha Mashamsham kukisikiliza kwa jinsi ambavyo alikuwa anapanda na kushuka na jinsi mazungumzo yake aliyokuwa anazungumza. Mazungumzo yake yalivutiwa na watu wengi na ndio maana kipindi chake kilipendwa. Yaani utangazaji wake ukimsikiliza utatamani uendelee kumsikiliza tena na tena na tena. Jinsi midondoko yake alivyokuwa anapanda na kushuka. Kipindi cha Mashamsham ndo kipindi pekee kilichokuwa kinanoga sana katika Wasafi Media. Kiukweli ameacha pengo kubwa sana katika jamii kwenye upande wa utangazaji, na pengo lake ni kubwa sana na haliwezi kuzibika. Kila mtu katika jamii ana nafasi yake ya kipekee, na kila katika nafasi ya kazi kila mmoja anakuwa na kipawa chake cha kipekee, na kipawa hicho kila mmoja amejaliwa peke yake. Dida ni Dida, na hata kama kitokea mtu mwingine mwenye uwezo kumzidi hata Dida, basi huyo atakuwa yeye kama yeye, lakini Dida yeye atabaki yeye kama yeye. Dida, Dida, Dida ambaye ameacha pengo kubwa katika Wasafi Media. Sio Wasafi Media tu, bali ameacha pengo kubwa sana katika jamii nzima kutokana na yale makubwa ambayo alikuwa akiyafanya katika jamii, ikiwa mojawapo ni kusaidia watu wenye uhitaji mbalimbali kama watoto yatima pamoja na watu mbalimbali wenye mahitaji maalum. Hii dunia binadamu tunapita, wala hakuna anayejua kesho yake, wala hakuna anayejua ni lini naye atatangulia mbele za haki. Dunia tunapita, hakuna aijuaye kesho yake. Muhimu ni kuendelea kujiandaa na kukaa tayari. Wengi kifo hiki kimeweza kuwagusa walio wengi, na wengi wameweza kusikitika sana kuweza kumpoteza mtangazaji huyo, maana wengine mpaka sasa hivi bado hawaamini kama kweli hatupo naye. Lakini ukweli ni kwamba Dida Wasafi wa kipindi cha Mashamshamu hatupo naye tena, ndo tayari ameshakwisha kuondoka na ameshakwisha kutangulia mbele za haki. Midondoko yake ya kipekee ya kupanda na kushuka katika kipindi cha Mashamshamu katika media Wasafi Media, hakuna mwingine ambaye anaweza kuziba pengo hilo, na hata kama kitokea mwingine basi atakuwa ndo huyo huyo, lakini Dida ndo hivyo, pengo lake bado lipo pale pale na haliwezi kuzibwa. Mwenyezi Mungu ametoa na hatimaye ametwaa. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali.